Gilly Bonny Online TV.
Kwa ni mizigo miwili.
Ni pisi zilikuwa mbili. Pisi zilikuwa mbili.
Nataka mzigo 5.6.
5.2.1 ilikuwa na 71.3.
Yaani hizo najumlisha. Nataka piece hapa karibuni hapa tumeanza tena michezo ambayo kama serikali tunaona hatuendi sawa.
Yani.
Kwa ni vizuri kuja kuambiana kabla hamjaanza kuona tunaanza kupeana kashikashi. Na kama nilivyowahi kuambia huko nyuma, sisi tungependa hii sekta iwe sekta tulivu, kila mtu afanye biashara, alipe kodi, akae na hela yake kwa amani. Sasa kumeanza mchezo wa watu kupunguza ubora wa dhahabu, purity. Kwamba purity labda chukulia ni 82 na rekodi 75, nabakiza purity kiasi fulani, kwa nia tu ya kutaka kuibia serikali au kumpunja mteja. La kwanza, mnatenda dhambi. Mnatenda nini? Dhambi. La pili, mnaibia serikali. Na ikiwa mnaibia serikali, mnajiibia wenyewe. Sasa nimekuja kuambia kwamba sasa tutaweka mfumo, na mifumo yetu sasa itaanza kufanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu kuna wakati tunaaminiana, tunasema mfumo inafanya kazi, acha watu wafanye biashara, lakini wanatokea watu wengine wanakuwa wahuni, na muhuni huwezi kushughulika naye kwa namna ambayo unadhani mtaenda kistaarabu. Hapana, ni vizuri tuambie ukweli kwamba wale wachache wanaokuja kwenye biashara hii wakadhani wanaweza kuja kupunguza purity, wakaiba sehemu ya purity ya dhahabu. Tunapata taarifa nyingi kutoka kwa wateja wenu wanaokuja kuuza, na nyinyi hamwezi kujua ni nani anakuja kuuza. Mwingine atakuja kuuza ni mimi mwenyewe, si ndio? Nataka kujiridhisha kujua ni kitu gani kinatokea hapa. Nachotaka kusema ni kwamba anaweza kuja afisa wa serikali wa aina yoyote, ana dhahabu yake akaja kuuza, usidhani uko salama. Wewe tenda haki, mwambie purity yako ni hii, mlipe hela yake, achana naye kwa salama, si ndio? Hakuna sababu ya kupambana kusave 120,000 halafu kariski milioni 2 nzima. Mtu akikuona unafikiria hivyo anadhani hufikiri sawa sawa. Sijui tumeelewana ndugu zangu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuambia, nimekuja na mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Kikula na kamishna wa Tume ya Madini Mama Janet na wengine, kuja kuambia kwamba nchi nzima kuanzia sasa tutakuwa na operation hiyo ya kufuatilia wale wachache ambao wanadanganya kwenye purity ya dhahabu. Sasa tulichokubaliana cha kwanza, tukibaini mmoja anafanya michezo hiyo, tutakunyang'anya leseni. Hata kama utakuwa unaendelea mahakamani, sisi tutachukua leseni, ukafanya biashara nyingine ambayo unaweza kufanya ujanja ujanja. Lakini biashara ya madini tunataka kila mtu afanye kwa haki, lipa kodi yako sahihi, wateja wako walipe sahihi, maisha yaende. Kwani kitu gani serikali haijaleta? Kuna kitu gani haijaleta? Sinawauliza, kuna kitu serikali haijaleta? Kuna jambo gani mliloomba serikali haijafanyia kazi? Lipo. Kila kitu. Mmesema TASAC, tunashughulika nalo. Mlisema hakuna masoko, tumeshughulika nalo. Mnasema mirabaha, tunashughulika nayo. Kila mnachoomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anawapeni. Anachotaka ni kuona na nyie mnamlipa mapato makubwa zaidi, sio kutorosha, sio kuiba purity. Tumehama kwenye kuiba, kutorosha dhahabu kwa kilo, weka kwenye begi unaondoka nayo. Sasa hivi tumehamia kwenye purity, wizi mpya. Tumeshaona, tumeshajua, na wako baadhi yenu tunaendelea nao. Mimi sitaki kuwatangazia ni nani, wako baadhi yenu tunaendelea nao. Lakini jambo moja ambalo ni la kweli, wako na maafisa wetu na wao wanashiriki kwenye hii michezo. Tumekamilisha kupata orodha yao, tutachukua hatua. Sababu hatutaki kumuonea mtu. Nyie wafanya biashara hatutaki kuwaonea, lakini na maafisa madini hatutaki kuwaonea. Na sio tu maafisa madini, maana pale wako maafisa madini, wako watu wa halmashauri, wako watu wa ofisi ya wilaya hapa, watu wote wako hapo. Wale wote wanaohusika kwenye huu mchezo wasidhani wako salama. Umeelewa ndugu zangu? Nyie fanyeni biashara yenu kwa amani. Akija mtu anakuambia tupunguze purity, mwambie kapunguze ya kwako, mimi niachie ibaki kama ilivyo. Tumeelewana jamani? Hilo ndio nimekuja kuambia. Nimepita hapa nimeangalia, bahati njema sijakuta tatizo kwa leo. Lakini michezo hiyo ipo. Lakini la mwisho niwapongeze kwa kuendelea kufanya biashara. Serikali ipo kuwalinda nyie, hasa nyie wa Tanzania. Fanya biashara kwa amani.
Mlipe kodi tupate mapato na tuikuze sekta hii pamoja. Sekta hii ikikua, mmeikuza nyinyi, hakuna mtu mwingine ambaye atakuwa ameikuza. Tumeelewana vizuri? Mimi nimeletwa na message hiyo tu leo. Dhahabu haiibiwi purity tena. Tumeelewana jamani? Basi Mungu awabariki. Labda mwenyekiti kama nakuambia. Hapa karibuni hapa tumeanza tena michezo. Michezo ambayo kama serikali tunaona hatuendi sawa. Kwa ni vizuri kuja kuambiana kabla hamjaanza kuona tunaanza kupeana kashikashi. Na kama nilivyowahi kuambia huko nyuma, sisi tungependa hii sekta iwe sekta tulivu, kila mtu afanye biashara, alipe kodi, akae na hela yake kwa amani. Sasa kumeanza mchezo wa watu kupunguza ubora wa dhahabu, purity. Kwamba purity labda tuchukulie ni 82 na rekodi 75, na bakiza purity kiasi fulani, kwa nia tu ya kutaka kuibia serikali au kumpunja mteja. La kwanza, mnatenda dhambi. Mnatenda nini? Dhambi. La pili, mnaibia serikali. Na ikiwa mnaibia serikali, mnajiibia wenyewe. Sasa nimekuja kuambia kwamba sasa tutaweka mfumo, na mifumo yetu sasa itaanza kufanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu kuna wakati tunaaminiana, tunasema mfumo inafanya kazi, acha watu wafanye biashara, lakini wanatokea watu wengine wanakuwa wahuni. Na muhuni huwezi kushughulika naye kwa namna ambayo unadhani mtaenda kistaarabu. Hapana. Ni vizuri tuambie ukweli kwamba wale wachache wanaokuja kwenye biashara hii wakadhani wanaweza kuja kupunguza purity, wakaiba sehemu ya purity ya dhahabu. Nataka niwaambie huo mchezo mwache mara moja. Na nyie kazi yenu jamani, mko hapa kwenye hili soko ni kutusaidia sisi kutuambia nani na michezo hiyo. Sasa kumeanza mchezo wa watu kupunguza ubora wa dhahabu, purity. Kwamba purity labda tuchukulie ni 82 na rekodi 75, na bakiza purity kiasi fulani, kwa nia tu ya kutaka kuibia serikali au kumpunja mteja. La kwanza, mnatenda dhambi. Mnatenda nini? Dhambi. La pili, mnaibia serikali. Na ikiwa mnaibia serikali, mnajiibia wenyewe. Sasa nimekuja kuambia kwamba sasa tutaweka mfumo, na mifumo yetu sasa itaanza kufanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu kuna wakati tunaaminiana, tunasema mfumo inafanya kazi, acha watu wafanye biashara, lakini wanatokea watu wengine wanakuwa wahuni. Na muhuni huwezi kushughulika naye kwa namna ambayo unadhani mtaenda kistaarabu. Hapana. Ni vizuri tuambie ukweli kwamba wale wachache wanaokuja kwenye biashara hii wakadhani wanaweza kuja kupunguza purity, wakaiba sehemu ya purity ya dhahabu. Nataka niwaambie huo mchezo mwache mara moja. Na nyie kazi yenu jamani, mko hapa kwenye hili soko ni kutusaidia sisi kutuambia nani na michezo hiyo. Tunapata taarifa nyingi kutoka kwa wateja wenu wanaokuja kuuza, na nyie hamwezi kujua ni nani anakuja kuuza. Mwingine atakuja kuuza ni mimi mwenyewe, si ndio? Nataka kujiridhisha kujua ni kitu gani kinatokea hapo. Nachotaka kusema ni kwamba anaweza kuja afisa wa serikali wa aina yoyote, ana dhahabu yake akaja kuuza, usidhani uko salama. Wewe tenda haki, mwambie purity yako ni hii, mlipe hela yake, achana naye kwa salama, si ndio? Hakuna sababu ya kupambana kusave 120,000 halafu kariski milioni 2 nzima. Mtu akikuona unafikiria hivyo anadhani hufikiri sawa sawa. Sijui tumeelewana ndugu zanguni. Kwa hiyo tumekuja hapa kuambia, nimekuja na mwenyekiti wa Tume ya Madini Profesa Kikula na kamishna wa Tume ya Madini Mama Janet na wengine, kuja kuambia kwamba nchi nzima kuanzia sasa tutakuwa na operation hiyo ya kufuatilia wale wachache ambao wanadanganya kwenye purity ya dhahabu. Sasa tulichokubaliana cha kwanza, tukibaini mmoja anafanya michezo hiyo, tutakunyang'anya leseni. Hata kama utakuwa unaendelea mahakamani, sisi tutachukua leseni ukafanya biashara nyingine ambayo unaweza kufanya ujanja ujanja. Lakini biashara ya madini tunataka kila mtu afanye kwa haki, lipa kodi yako sahihi, wateja wako walipe sahihi, maisha yaende. Kwani
Ni msisitizo tu wa yale ambayo niliyazungumza siku nazindua maonyesho ya madini, kwamba waziri akizungumza manake serikali imezungumza, si ndio? Waziri akizungumza manake anazungumza kwa niaba ya serikali. Sasa mheshimiwa waziri hawezi kuwa anarudia kila siku mambo hayo hayo. Mimi nilisikiliza kwa umakini sana na nilisikitika kwamba kuna mchezo kama huo unafanyika, lakini kama anavyozungumza mheshimiwa waziri, nyinyi wote ni watu wazima na mnatafuta riziki kwa ajili yenu, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wazee wenu na nini na nini na nini.
Sasa mkifanya mambo ambayo hayakubaliki, ina maana unaangamiza watu wengi humo ndani, kwa maana ya familia yako. Ukikamatwa umeiba, ukafungwa, ukalipa, umekosa vitu vingi hapo. Huko nyumbani nani anayewalisha watoto? Nani anayewalisha watu wazima? Nani anamlisha mke wako? Nani anamlisha mdogo wako? Kwa hiyo kuwa na ukweli katika biashara hii, kwa kweli hilo linawapa faraja nyinyi wote na linalipa faraja kwa sisi ambayo tunasimamia sekta hii kupitia kwa Mheshimiwa Dotto, waziri wetu. Kwa hiyo hata sisi tunasikitika sana kumwona waziri wetu anahangaika hivi. Kama ni kweli hayo yanatokea, kwa kweli sio, mwache mara moja. Mwache mara moja, mtajulikana tu. Na mnajua kule nyuma kuna watu walikamatwa hivyo hivyo, walikuwa wanabeba dhahabu wanakwenda.
Kwa majina naitwa Ruben Emmanuel Sagaika, ni mfanyabiashara wa madini katika soko la dhahabu hapa Geita. Binafsi kwanza tunampongea Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Dotto Mashaka BITEKO kwa ujio wake mkubwa katika soko letu hili. Kwanza kama sisi kama wafanyabiashara, lakini pia kama wananchi wa Geita hapa ambao tunajishughulisha na biashara ya madini. Mheshimiwa Waziri wetu wa madini amezungumza mambo makubwa sana, hususani ya kutujenga sisi kama wafanyabiashara, lakini pia kwa ajili ya kuimarisha serikali yake katika sekta ya madini. Amezungumza swala la wizi katika soko hili, amezungumza swala la utoroshaji, amezungumzia swala la usalama katika soko hili. Sisi tumhakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba haya yote aliyozungumza Mheshimiwa Waziri, sisi tutayafanyia kazi na tutatekeleza ipasavyo, kwa sababu lengo la sisi kama wafanyabiashara, sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya biashara katika mazingira salama, ambapo sisi tunanunua dhahabu kutoka kwa wateja mbalimbali, lakini pia sisi tunahakikisha kwamba wateja wote ambao wanakuja kuuza katika soko hili basi wanapata haki zao stahiki katika mazingira salama, na wanapata haki zao zote kabisa ambazo wanatakiwa wazipate, pamoja na ununuaji, upimaji na vitu vingine ambavyo kama haki ya mteja ataipata. Lakini pia kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na serikali, tuko tayari kuhakikisha sisi tunakusanya kodi ya serikali vizuri kabisa, na tuko tayari kuhakikisha kwamba dhahabu yote ambayo inanunuliwa katika soko hili basi itakuwepo katika mikono salama, na hakuna mtu yote ambaye atashiriki katika swala la utoroshaji wa madini. Lakini pia watu wote tutahakikisha kwamba tutakuwa na umoja ili kuhakikisha serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba anafaidika na wafanyabiashara hawa wa Geita na wafanyabiashara katika mikoa tofauti tofauti.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.